Are leading Kenya in commemorating International Women's Day that will be celebrated next week on 8th. The women leaders have condemned cyberbullying while at the same time encouraging women to take up space in digital innovation. The women leaders, led by Chair of the Council of Governors, Anne Waiguru, have called on the president to make the two-thirds gender rule possible and foster gender equity in the country. I want us to cross over live to that particular event that is happening at the KICC. I understand Deputy President Rigathi Gachagua is currently speaking.
Akina mama viongozi ndio wako kiti ya mbele, kwa sababu hii ni serikali yenu na mlichangia kiasi kikubwa. Shares yenu kwa hii serikali ya William Ruto wa mama ni kiasi kikubwa. Kuna wengine hii watu ya Azimio wananipigia kelele ati nimesema shares iangaliwe. Akina mama, shares yenu ya serikali kwa serikali ya William Ruto iangaliwe isiangaliwe? Iko namna hiyo. Hata tumetembea pale saa ile tumekuwa pale tukikagua biashara. Mama moja amesema hapo, ameambia rais, akina mama wanachanga hapa kwa chama yetu, tukipeana tunaangalia kila mtu shares yake. Kwa hivyo hiyo mambo ya shares sio kwa uongozi peke yake, ni kwa biashara na kila kitu. Your Excellency, kwa uongozi wetu, mimi nataka leo niwatambue wamama wetu viongozi. Siku mambo ilikuwa ngumu ya vitisho na kukemea watu, akina mama wale tulikuwa nao viongozi walikaa kidete from day one mpaka tukapata ushindi. Kulikuwa kikiumana, wanaume wengine wakitishwa kidogo mkia katikati ya mguu, lakini wamama hawa wakiongozwa na hawa vigogo wetu wakina Alice Wahome, huyu Cecily Mbarire, huyu msichana ya Keeka, huyu na nyama yake ni ile kidogo, lakini ni kakali. Hawa wamama walisimama kidete na wanaume walikuwa ni watu ya kuogopa. Your Excellency, kama sisi hatungekuwa na hao viongozi wa mama.